Neno letu leo linasema shika sana alichokiahidi. Waibrania 10 mstari wa 23 nasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu sio mwanasiasa. Akiahidi kutenda jambo anatenda. Wakati fulani Israeli walikuwa utumwani kule Babeli. Kwa mujibu wa unabii wa Yeremia, walitakiwa kukaa miaka 70, maana ndio Mungu alitabiri, aliwaambia watakaa miaka 70. Danieli aliposoma vitabu akamlilia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliona miaka imetimia na akamdai Mungu atimize ahadi yake. Ahadi ya Mungu kuwaokoa Israeli pia walivyokuwa Misri, Mungu alishasema kwamba watakaa miaka 400. Muda ulipofika, maandiko yanasema Mungu alisikia kilio chao. Hata wewe Mungu anasikia kilio chako. Endelea kushika sana ahadi yake. Shika ungamo la tumaini lako. Mungu yeye ni mwaminifu. Kiri baraka ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili yako. Kiri baraka ulizopokea kutokana na kazi timilifu ya msalabani. Kiri uzima, kiri afya njema. Kiri msamaha wa dhambi uliopokea kwa damu ya Yesu. Kiri ushindi katika damu ya Yesu. Unapong'ang'ania baraka zako katika neno, Mungu anazifanya ziwe halisi maishani mwako. Usiache malaika aondoke wakati hajakubariki. No, fanya kama Yakobo na kung'ang'ania mpaka unibariki Mungu, mpaka uniponye Mungu, mpaka uniinue na mimi Mungu. Unapoamka asubuhi, kiri ushindi. Mchana kiri uzima. Jioni kiri ulinzi wa Mungu. Usiku pia kiri wema na fadhili zake. Sema fadhili na wema wa Mungu zinanifuata kila wakati. Ifunze akili yako kushika ahadi za Mungu, kushika ungamo lile tulilo nalo mpaka ahadi za Mungu zinapotimia, mpaka kile kitu unachokiri kizaliwe, kiumbike, kiwe halisi kwako. Imani ni kama nguvu ya sumaku, inavuta baraka, inavuta fursa, inavuta promotion, inavuta kazi, whatever. Kwa nini? Kwa sababu unakiri kwa imani. Neno linasema shika sana ulicho nacho, adui asije akakunyang'anya. Adui anaweza kuwa elimu yako ikakufanya usiamini matendo ya Mungu, ikakufanya usahau ahadi za Mungu. Adui anaweza kuwa majaribu yako. Majaribu yanaumiza, yanakufanya usahau kama Mungu anaweza. Usahau ahadi za Mungu kwamba atakuinua, atakubariki, atakuponya. Adui wanaweza kuwa watu wa karibu, hata wazazi wako, kwa sababu wanakutoa kwenye ahadi za Mungu. Lakini neno la Mungu linasema usimpe nafasi adui yoyote yule akuondoe kwenye ahadi ya Mungu au kwenye neno la Mungu linalozungumza juu ya ahadi zake Mungu kwako. Mungu anasema wewe ni nani katika neno lake. Usiondoke hapo, stick to it. Nimaliza kusema hivyo. Ninafahamu kwamba umeinuliwa, umebarikiwa, umesamehewa, lakini shika sana maungamo yako. Usiruhusu shetani aseme wewe hujabarikiwa, umelaaniwa. No, usiruhusu. Au unajua umesamehewa, umetakaswa kwa damu ya thamani, afu yeye aseme hujasamehewa, aseme hujainuliwa. Ukimsikiliza shetani ataondoa baraka zako. Shikilia sana kile kitu Mungu amefanya kwako. Kiri uzima, kiri ushindi, kiri mafanikio. Ndio kanuni ya imani ilivyo. Mungu akubariki.